Hongera kama Yanga Afrika.
Asante.
Mechi ilikuwa nzuri kiasi gani?
Mechi ilikuwa nzuri, tumeiona kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona ni kwamba Yanga tumedominate karibu vipindi vyote viwili, na nachoweza kusema ni kwamba kwa mpira wa leo tulistahili kupiga goli sio chini ya 7, au sio bwana? Huo ndio ukweli wenyewe, lakini kila kitu pia kina bahati yake. Nasema kwamba leo Wakongomani wamepata bahati ya kupiga goli 3 tu, lakini vinginevyo ilikuwa wanastahili kupiga goli nyingi. Lakini hii pia ni onyo, ni fundisho kwa timu nyingine zote barani Afrika kuona kwamba sasa hivi soka la Dar es Salaam Yanga Afrika limebadilika na liko kimashindano zaidi, na nalitabiria Yanga kwa mchezo huu, kwa mpira huu itafika mbali.
Kwa namna ambavyo timu ilijiandaa na mpinzani ambaye ilikuwa inakwenda kukutana naye, wengi hawakutarajia kufanya hivyo kwa sababu Yanga Afrika kwenye uwanja wa nyumbani kidogo matokeo yake yanakuwaga sio mazuri. Wewe mwenyewe binafsi kama mzee Madega, ulikuwa na matumaini ya namna gani?
Mimi nilikuwa na matumaini Yanga hii itafanya vizuri toka tulipoifunga ile timu ya Klabu Afrika ile, ndo naamini kwamba kama mwiko sisi tulianza kuuvunja siku ile. Yaani tuliondoa uoga, tuliondoa udhaifu, tuliondoa kuto kujiamini kwamba kila kitu kumbe kinawezekana. Kwa hiyo watu wakirecall, wakitafakari ni kwamba toka tunaifunga Klabu Afrika, hata juzi tumecheza na hii timu ya bado pia mpira wetu ulikuwa wote mmeshuhudia ni kwamba possession ilikuwa ni kubwa, walituotea goli 2 za mwanzo tu, lakini baadaye tukajirekebisha, vijana hawakubaba. Yaani huwezi, lakini kikubwa ambacho nataka kuwaambieni ni kwamba sasa hivi kweli uwekezaji, tuna wachezaji bora wa level ya kimataifa. Unasikia bana, muangalie mfano mmoja, mechi zinapoisha wachezaji wetu sio wageni, utakuta wanajuana na wachezaji wa timu pinzani. Unasikia bana, Aziz Ki anamjua mchezaji ambaye labda alicheza naye huko nani. Yaani ni watu ambao wanajuana. Kwa ile maana yake ni kwamba na sisi pia tuna wachezaji ambao wako kwenye kiwango hicho hicho. Kwa hiyo hamna uoga, na maana yake ni kwamba timu yoyote ambayo tutacheza nayo sisi sasa hivi ijiandae.
Mzee Madega, umekuwa eneo sehemu ya uongozi wa Yanga Afrika. Unaonaje sasa hivi Yanga inavyoendeshwa na matokeo haya ambayo sasa hivi wana Yanga wanayapata?
Mimi nasema kwamba siku zote matokeo mazuri ndio yanatengeneza pia utulivu. Unasikia bana? Hatuwezi, lakini ninachosema ni kwamba wana Yanga tuendelee kuwa na amani, kuwa na utulivu na tusapoti uongozi wetu, kwa sababu mwisho wa siku furaha yetu ni ushindi kama huu. Au sio bana? Furaha yetu.
Swala mwisho. Performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa mchezo wa leo.
Leo nasema kwamba wachezaji wote wamecheza katika viwango vya, siwezi kusema Bakari Nondo peke yake. Angalia mambo aliyofanya Bangala, sio mchezo. Angalia mambo aliyofanya Lomalisa, sio mchezo. Kila mchezaji leo ka play, ametumika vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo wote nawapa kongole wachezaji wa Yanga kwa kitu ambacho, asanteni sana.